Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hamisa anauliza anayemmiliki ex wake ni nani? Moja kati ya swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, wanasema kwamba sasa hapa waende kwa ex gani? Anayesemwa hapa ni Lulu Mrs Majizo ambaye anamiliki ex wa Hamisa, au wanasemwa wanawake wa Simba, Diamond Platnumz, Zari, sijui nani na nani, kwamba mbona anasumbuliwa sana Hamisa. Ni remix ya ex wangu ambayo ameshirikiana na Seneta Kilaka, moja kati ya burudani ambazo kiukweli zimeanza kuamshaamsha mtaani. Origin yake ilitoka mwanzoni, lakini Hamisa amepita kwenye remix. Baada ya Hamisa kuachia wimbo wake mtaani, tumeona vibe ambalo limekuwepo Instagram, kila mmoja amekuwa akimpongeza kutokana na kubadilika kwake kutoka katika muziki alilokuwa akiuimba na kuamua kuingia katika singeli. Harmonize ni moja kati ya watu ambao wameguswa na wimbo huo na kuamua kumwandikia maneno fulani mazito sana ambayo baadhi ya watu wakasema kwamba Harmonize pia huwa anaangalia pa kupitia. Ni ujumbe fulani mzuri sana ambao Harmonize amemwandikia Hamisa. Ni baada ya Hamisa kutoa ngoma yake na Harmonize akaikubali, lakini Harmonize mbali na kukubali wimbo wa Hamisa ameamua kama vile kusupport harakati za Hamisa, lakini pia kuona kama Hamisa ni mwanamke wa tofauti, na ameamua kujivunia Hamisa kwa sababu anasema kwamba kuna wanawake wengi ambao wamezalishwa tu wako nyumbani na wamejikatia tamaa, lakini Hamisa ni mtu ambaye anapambana, anaendelea kuhangaika ili kuweza kuzifikia ndoto zake. Kwa hiyo Harmonize amemwandikia ujumbe fulani mzuri sana, tukaona si mbaya tukujuze katika hichi ambacho amekiandika. Kupitia Insta story yake aliiposti video ya Hamisa na kuandika kwamba hongera sana Mama Fantasy na D, ukiachana na kuwa shabiki wa muziki, pia mimi ni shabiki wa jitihada. Naamini jitihada siku zote hushinda vipaji. Naamini ukifanikiwa kupitia muziki utakuwa umeziinua ndoto za dada zetu wengi sana mtaani ambao wameshajikatia tamaa kisa tu Mungu kawabariki watoto, wanajiona hawana thamani tena. Kupitia wewe watajifunza. You are a mother tena wa watoto wawili, ila hujakata tamaa, unajitunza, unahangaika maskini ya Mungu kuendelea kuzikimbilia ndoto zako. Proud of you. Mtu akikukatisha tamaa, naamini story yangu ya maisha inaweza kuwa mfano tosha. I see you to the top. Keep going. Yo my people, go and support our queen. Akamtagi pale Hamisa Mobetto. Akuishia pale, akaja akaposti tena kile kipande cha video ya Hamisa akasema keep going Shem la Mama Fantasy, all the best. Yani akimtakia kila laheri. Hapa akaamua kabisa kumuita Shem. Tunafahamu kwamba Hamisa ni shemeji yake kutokana na alivyoishi na Diamond Platnumz, kwa moja kwa moja anakuwa ni shemeji yake kwa sababu Hamisa na Simba tunafahamu wana mtoto, lakini pia heshima iliyopo kwa Majizo ni lazima ataendelea kumuita shemeji kwa sababu Harmonize na Majizo wanaheshimiana sana, wanaitana kaka kutokana na umri uliopo na ile heshima nini vitu kama hivyo. Hamisa alikuja kumshukuru, aliriposti kile ambacho Harmonize amekiandika, akaandika kwamba anashukuru sana, ni kitu kikubwa sana ambacho Harmonize amekiandika, ingawa baadhi ya watu wamesema anatafuta kiki tu kupitia Hamisa, aliyoyaandika mbona hayana maana sijui nini. Si unajua mtu anaweza kaandika kitu lakini kila mmoja huwa na mapokeo yake. Kwa hiyo namna ambavyo watu wamepokea, kila mmoja amepokea vile ambavyo anaona iko sahihi kwa upande wake. Lakini ambacho Harmonize amekiandika, yeye anasema kwamba ukiachana naye kuwa shabiki wa muziki, yeye ni shabiki wa jitihada. Anaamini sana katika jitihada na anaamini jitihada inashinda kipaji. Sasa hapa sijui alikuwa anamaanisha Hamisa ana kipaji, mimi na hatujui, ila Hamisa ana jitihada, ndicho ambacho amekiandika. Na akasema, akaandika kwamba kupitia hicho ambacho anafanya Hamisa katika muziki wake, anaona ni kitu kikubwa sana ambacho kitaenda kuwainua dada zetu wengi sana walioko majumbani, ambao wao wamezalishwa majumbani na wakajikatia tamaa, wakakatisha ndoto zao, wakashindwa kuendelea kisa tu wamezalishwa wako majumbani. Lakini Hamisa amezalishwa watoto wawili, mtoto wa kwanza kazaa na Majizo, mtoto wa pili na Simba. Yupo nyumbani lakini hajaamua kukata tamaa, anaendelea kupambana ili kuweza kuziendea ndoto zake. Ndicho kitu ambacho amekiandika na Watu wake wamsupport, lakini pia akasema akipatikana mtu kukatisha tamaa, naamini historia yake yeye Harmonize ni historia ambayo ni majibu tosha ya mtu yoyote yule ambaye ataweza kumkatisha Hamisa tamaa au mtu mwingine. Ndicho ambacho alikiandika. Sasa Hamisa ameamua kumshukuru kwa ujumbe wake. Watu mbalimbali wamemsupport Harmonize, wakasema alichokiandika Harmonize ni kitu kikubwa, na support aliyoitoa kwa watu wake wakamsupport Hamisa ni kitu kizuri sana, kwa sababu sasa hivi tumeamua kuwa wazalendo kama Watanzania. Mtu akitoa ngoma msupport ngoma yake ifike mbali. Ndicho kitu ambacho Harmonize amekifanya kwenda kwa Hamisa, ingawa ameweza kuweka mlolongo wake, na unajuaga Harmonize ataweka ile maskini ya Mungu, maskini ya Mungu, yani vitu kazi ile ili kuweza kuchombeza na kukoleza story. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho amekiandika, lakini ameweza kumsupport Hamisa. Kikubwa zaidi alichoweza kufanya ni kumsupport Hamisa kwa kushare wimbo wake na kumwombea na kumwambia kwamba aendelee kupambana na anamtakia kila laheri, atafika mbali. Kupitia hicho ambacho amekiandika Harmonize, comment ni nyingi sana, lakini wewe pia unaweza kuwa na ujumbe wako katika hicho ambacho amekiandika, ukatuambia mtazamo wako uko wapi katika hicho ambacho amekiandika. Lakini pia kama umetazama wimbo Hamisa Ex Wangu Remix, tupe maoni yako. Kubadilika kwa Hamisa kutoka katika muziki aliyokuwa akiuimba ule wa kawaida Bongo Flava mpaka kuja kwenye mnanda sijui singeli hii ambayo ametuletea, wewe kwa upande wako una mtazamo gani? Una ushauri gani kwenye muziki wake? Lakini pia unaipa asilimia ngapi ngoma yake kutoka kwenye asilimia 100 mpaka kwenye asilimia 0? Ni asilimia ngapi unaupa wimbo wake? Drop comment yako alafu tutapita nayo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.